Askari wa upelelezi katika kituo cha polisi Arusha, Constable James, shahidi wa 11 upande wa Jamhuri katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake, amewasilisha picha zilizopigwa huku akidai kwamba zina majeraha mbalimbali ambayo aliyapata shahidi wa sita wa Jamhuri Bakari Msangi. Shahidi huyo anasema Februari 2, 2021 majira ya saa 11 akiwa miongoni mwa makachero walioongozana na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya Arusha walifika katika duka la Shahidi Store wakiwa na Norman ambaye ndiye aliyewaongoza kufika eneo hilo. Anasema walipokagua kutaka kupata matukio yaliyorekodiwa na CCTV kamera zilizokuwa ndani ya duka la Shahidi Store walikuta kamera 4 kati ya 6 zilizokuwa ndani ya duka hilo zikiwa zimegeuzwa. Amesema kabla ya upelelezi alipata fursa ya kuwahoji wafanyabiashara walio karibu na duka la Mohamed Saad na walieleza kuwa tarehe ya tukio walishuhudia kuona gari tatu zikifika hapo na watu walishuka kutoka kwenye magari hayo na watu wapatao 10 akiwemo Sabaya, ambapo baadhi yao waliingia ndani ya duka hilo na wengine walibaki nje, na ghafla waliona mlango wa duka hilo ukiwa umefungwa nusu. Mashuhuda hao walishuhudia watu waliokuwa na Sabaya waliobaki nje ya mlango wa duka hilo wakiona wakiwa wameshikilia silaha. Kupitia upelelezi wake, anadai alibaini wahanga wamepigwa na walinzi wa Sabaya wakati wakishinikizwa kusema alipo Mohamed Saad. Miongoni mwa vielelezo alivyovikuta kwenye jalada la upelelezi ni ramani ya eneo la tukio, hati ya matibabu pamoja na hati ya gwaride la utambuzi. Anasema kuna picha ambazo Bakari alipigwa na aliziandaa na kuzituma kwenye kamisheni ya uchunguzi wa kisayansi jijini Dar es Salaam. Anaeleza Bakari alipigwa picha akiwa hospitali ya Mount Meru usiku wa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu alipokwenda kwa ajili ya kupata matibabu. Amesema picha hizo zilipigwa 5 na zilikuwa zinaonyesha majeraha ya Bakari, na walivyopeleka Dar es Salaam walirudishiwa majibu ambayo yalieleza kuwa walizifanyia kazi picha hizo. Wakati majibu yalivyotolewa, wanadai walihakiki picha kama zile walizozituma na baada ya hapo walizijumlisha kwenye jalada ili ziweze kutumika mahakamani kama kielelezo. Shahidi huyo ameiomba mahakama itumie barua aliyoituma kwenye kamisheni ya sayansi ya uchunguzi kama kielelezo katika ushahidi wake na mahakama imeridhia kuipokea. Shahidi huyu pia ameiomba mahakama kupeleka barua ya majibu ya kamisheni ya uchunguzi, cheti cha majibu ya uchunguzi na picha zilizorejeshwa kutoka Dar es Salaam kama sehemu ya ushahidi. Wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna amepinga mahakamani hapo kupokelewa kwa kielelezo cha picha, kwani amesema hazijafuata utaratibu wa kutoa kielelezo cha picha kinyume na kifungu cha 18 cha electronic evidence. Mahuna amesema shahidi huyo hajaeleza namna alivyochukua picha hizo na hajaeleza ni nani aliyepiga hizo picha na kuomba mahakama hiyo kutokupokea kielelezo hicho. Mwendesha mashtaka wa serikali Tumaini Kweka amesema mawakili hao wamechanganya na kuiomba mahakama kupokea kielelezo hicho. Hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Odira Amoro ameahirisha shauri hilo hadi Agasti 11, 2021 atakapotolewa maamuzi ya kupokelewa au kutokupokelewa kwa vielelezo hivyo. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.